Siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote
Kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Hey, let me see you dance. Come on. Hey. Hey. Come on. Hey. Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say, hey.
Sijaona wanacheza kwaito kali sana pale. Sijui wametoka Uturuki hawa watu, sijawahi ona. Asante sana. Piga makofi, piga makofi moja moja jamani. Safi kabisa. Wanaingiza wazazi. Tembea, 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 tembea. Chapu na haraka. Tembea. Safi. Hawa ndio wazazi. Wazazi wema hao. Wewe. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Wewe. Safi. Piga raundi, tuachie mabesti. Piga raundi. Piga makofi na vigelegele. Kamata kipaza studio. Kamata kidogo jamani. Mabetazi wako vizuri, hawako vizuri? Kama wako vizuri, piga makofi na vigelegele kwao. Upande wa bwana harusi wazazi mnakaa upande huu, upande wa bibi harusi mnakaa huku. Mabletazi na mamerisi, naomba mtembee mletee wasimamizi. Chapu na haraka sio? Wapeleke. Leo wanaanza maisha mapya. Ni safari inahitaji maombi makali sana. Anaitwa Laurent Elias na Bi Grace Faustini. Anza kumechi hapo hapo. Mechi utembee. Hebu shangilie. Safi kabisa. Hao ni wasimamizi. Lady Besti pamoja na Bestimani. Cheza. Nawaona wasimamizi nyuso zinang'arang'ara. Cheza bwana, ndiye bado huku linaruhusu. Kiukweli mabetazi wako vizuri, wamejipanga kweli kweli. Waandishi wa habari wanasema hatuko mbali na hawa watu, lazima tuchukue picha kwa ajili ya ukumbusho. Picha ni kule, sione ajabu kusimama. Mwito kali sana hiyo. Lakini zile kama nikiwa kijana nilikuwa nayaweza mambo kama haya. Cheza. Walete, tembea, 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 tembea. Sogea ili waweze kupita katikati. Leta kwa pembeni huko waweze kupita. Hebu tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Hebu tusimame, tusimame tuwashangilie jamani. Simama, simama, simama tafadhali. Simama. Haya. Piga raundi, rudi nyuma, nipatie maharusi. Nipatie bi harusi na bwana harusi. Cheza hapo hapo. Mabesi naomba msogee, mwache njia katikati, mabesi sogea hivi. Acha njia katikati hapo. Mabesi naomba msogee mbele, mabesi. Lady Besti pamoja na Besti Mali sogea mbele. Narudia kusema tafadhali. Naomba tuingie ukumbini. Cheza. Tunapopisha zoezi la ugawaji wa vinywaji. Naomba mlango uwe wazi kwanza kwa muda huu tafadhali. Safi kabisa. Kama bwana harusi na bi harusi hawako, naomba nipate mrejesho. Mnanichelewesha, mnanichelewesha. Mnanichelewesha. Sasa ushanitupa mkono, hamna cha kuhema. Fanya haraka sana.
Na nichelewesha bwana harusi na bi harusi. Wewe safi kabisa.
Jamani, hebu tuwashangilia kwa makofi na vigelegele. Wanapendeza kweli kweli. Wasimamizi mnaweza mkaunga pale nyuma ili tukaelekea high table. Wasindikizeni sasa. Wapeleke. Wanapendeza kweli kweli. Inapendeza kweli kweli. Naomba mniongezee viti viwili. Havitoshi huko. Asante sana. Pendeza kweli kweli. Tende, tende. Wow! Piga makofi na vigelegele. Safi kabisa. Haya, naweza kuketi. Amerika mkarudi mna machi kidogo mkaketi huko.
Ningeomba kwanza mchungaji Jonas aombe, alafu tufungue sherehe kwa maombi. Karibu mchungaji.
Baba mchungaji karibu, nakupa dakika 2. Utaniwia radhi, muda ushatupa mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sherehe safi na Yesu atawale. Basi mruhusu Yesu atawale mara hapa. Tuombe. Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante kwa siku hii ya leo ambayo tumeifikia. Tunaomba katawale kwa kila mmoja aliyefika katika sherehe hii. Amani yako na baraka zako Mungu zikatawale kwa wote walioko mahala hapa, hata kwa bwana harusi na bibi harusi na wachungaji wote, pamoja na kila mmoja aliyepata nafasi hii. Ninavunja na kuharibu nguvu zote za yule mwovu Ibilisi, zikashindwe katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa wewe Yesu utatawala, tunaona baraka zako na amani yako. Ni katika jina la Yesu naomba nikishukuru, amen. Mungu awabariki.
Shangilie kwa makofi na vigelegele baba mchungaji.
Asante, asante, asante sana.
Asante.
Basi tumeshapata maombi, sherehe yetu imefunguliwa rasmi. Tuendelee na ratiba. Tushangilie kwa makofi na vigelegele.
Napendeza kweli kweli. Simama, simama. Naona baba zangu kule nyuma, sijui ndiye mkuu mfanya wa vijana kwenye hili swala. Na watanyanyuka bwana, au na wale wale, au kuna mnyapia nyapia bibi harusi eh? Piga makofi na vigelegele. Haya. Yaani kazi yangu kutafuta wanafiki. Wanafiki wa bwana harusi na bibi harusi. Ninatafuta wanafiki wa bwana harusi na bwana harusi. Natafuta wanafiki. Nyanyuka, nyanyuka. Msafara wa wazazi sijawaona, msafara wa wazazi. Msafara wa wazazi. Msafara wa wazazi. Msafara wa wazazi sijawaona. Baba wachungaji, baba askofu, tunawasalimia kwa nia njema. Nyanyuka. Halo, kule mwisho kwa kabisa kule. Sijajua yeye mlikuwa na nia gani juu ya hawa. Na waona malaika zako wananyanyuka kusalimia. Ni kwa chochote kile unasalimia.
Nipende kumtambulisha Mungu wa mbinguni kwa sababu ndio mwenyezi na ndio muweza wa yote, na amenifanikisha juu ya jambo hili.
Piga makofi na vigelegele kwa bwana harusi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nenda haraka haraka lakini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi nipende kumtambulisha Mrs. Laurent asimame ili wapungie mikono. Karibu.
Wow, mama, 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 mama. Safi kabisa. Ungejichanganya basi ukamwacha ukaona nikakugonga fanya haraka sana. Asante, endelea.
Basi nikaribishe wazazi wangu wote wawili wasimame wapungie mikono.
Hao ni wazazi wa bwana harusi. Haya.
Basi nisimamishe wazazi wangu wa kiroho wote, simameni tupungie mikono.
Wazazi wabariki sana watumishi wa Mungu. Tuendelee fanya katika siku ya leo.
Basi
Asante.
mashemeji zangu popote pale walipo watupungie mikono.
Mashemeji, punga mkono.
Walimu wangu popote pale walipo wapungie mikono.
Walimu wake kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari, punga mkono. Asante, mbarikiwe sana.
Waimbaji wote mpungie mikono popote mlipo.
Waimbaji wote punga mkono kwa bwana harusi.
Manesi popote pale mlipo mpungie mikono.
Manesi, simama, punga mkono manesi. Mungu awabariki sana.
Basi nao rafiki zangu kutoka Nyakanazi, nilikuwa maisha wajasiriamali wa Nyakanazi kwa pamoja.
Wajasiriamali kutoka pale mjini Nyakanazi, mbarikiwe sana watumishi wa Mungu.
Basi wajasiriamali wenzangu Nyakanazi.
Waite bibi harusi. Piga makofi kwa bibi harusi wewe. Ua, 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 ua. Ah, safi. DJ Kamata. Bila kupoteza muda, bibi harusi, dada yangu, naomba nikabidhi microphone uweze kufanya utambulisho kwa msafara ambao umeungana nao. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Mmependeza nyote.
Amina, na umependeza. Piga makofi na vigelegele wewe. Asante.
Fursa hii kuwakaribisha wazazi wangu baba na mama wasimame, wapungie mkono.
Wamependeza kweli. Haya, endelea.
Napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha baba mdogo na mke wake.
Baba yake mdogo. Piga makofi na vigelegele.
Napenda kuwasimamisha washangazi wote wapunge mkono.
Mashangazi mliofanikiwa kufika, simama punga mkono.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha madada zangu wote.
Dada zake na bibi harusi, simama punga mkono kwa wageni walipwa. Haraka haraka, muda ushatupa mkono.
Nachukua hii fursa hii kumkaribisha mjomba.
Mjomba, mjomba anko.
Fursa hii kumkaribisha mama mdogo wa Chacha.
Mamake mdogo, piga makofi na vigelegele kwa mamake mdogo.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu wa Nyakanazi wasimame wapunge mkono.
Ndugu zake wote kutoka Nyakanazi, punga mkono kwa wageni walipwa. Mbarikiwe sana. Hebu tuwashangilie jamani, Waha ni jeshi kubwa, akina Bwiwe kutoka pale Kibondo, Kigoma, Kasulu. Sawa, ongeza sauti basi, bado msikia hujakolea vizuri. Sogea sogea, uwanja ni mkubwa. Bwana harusi anasimama kuwasindikiza, anasema na mimi ni Muha. Chakula sasa, cheza wewe, cheza cheza. Kamata studio, kamata kidogo kwa gharama ya shilingi 1000. 1000 Waha, naomba munipishe. Kurukia 2000, changa 2000 basi ipatikane hapa. Oh, wa kamata. Yaani nimekuja na gia kubwa, mnakosa 2000. Mama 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 mama. Hebu tuwazomee wewe, hata kama wewe ni Msukuma, ukiguswa na hii ngoma njoo ucheze. Hapo vipi? Wana wa Bukoba, cheza. Hebu tuwashangilie jamani, Wahaya ni wachache wanafanya mambo makubwa. Bado sasa kwenye chorus yenyewe.
Kwanza, yeye ni jeshi kubwa. 1000, 3000. Piga makofi na vigelegele. Haya, wewe Wasukuma ni jeshi kubwa. Achia lugha. Kamata simu hiyo. 2000 watesa nyingine hapo. Ndio. Utoe 4000. 4000. 4000. Kama huongeza 2000, hebu tupishe. Kama huongeza 2000 tupishe. Ongeza 2000 nyingine. Hiyo 4000 wapi? Hana jipya uyeti. Hana jipya, hana jipya. Anasema kwenye wallet, anasema ana not one. 10,000, si 10,000, ni 7,000. 7,000. Ni 7,000 hiyo. Haya. Cheza cheza. Yeye ni kampuni kubwa sana. Nawapenda sana Wasukuma. Mungu awabariki sana. Piga kelele. Hiyo. Safi kabisa. Asante sana studio. Hiyo ni champagne sasa. Tukiwa leo sasa ya ushindi wa champagne. Tikisa tikisa. Tia baraka zako. Piga makofi na vigelegele. Asante sana. Haya, anza kukatakata vipande. Kukata. Naomba mchembe wa bibi harusi ni kisu kisu. Tembea, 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 tembea. Wow! Jamani, napendeza ipendezi. Mwenye wivu? Hapana, mwenye wivu ajifunze, ila wewe kesho utuite. Piga makofi na vigelegele. Ukijinyonga utatupa kazi ya kwenda kuchanga rambirambi. Moja, utanyosha mbili, utanyosha juu mbili, utashusha tatu, utamlisha. Kwa mara ya kwanza na ya tatu, moja, mbili, tatu, twende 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 twende, mama na chama. Wow! Piga makofi na vigelegele kwa bwana harusi. Anapiga magoti makubwa. Safi kabisa. Haya, kabidhi kipande kwa bibi harusi. Waandishi wa habari wanasema mmezidi. Kabidhi. Mama mwangalie mume, ndio yeye. Bonge la hesa mama umechagua kweli. Roho Mtakatifu mulishe. Piga makofi na vigelegele. Mungu akubariki sana bibi harusi. Haya. Waweke champagne. Mimina champagne vile vile sasa. Kamata champagne. Kamata champagne bibi harusi. Haya, mwangalie mwenzio. Kuna wako kushoto, kamata bega. Kamata bega. Haya, unaanza mwanaume. Moja, mbili, tatu. Hebu tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Safi kabisa, inapendeza kweli kweli. Nimekwambia mwenye wivu ajifunze. Ukijinyonga utakula shoti. Haya, tunaingia upande wa pili. Moja, nyosha juu. Mbili, tatu, mnyoshe baba. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa mabesti sina mamlaka ya kuwapa maelekezo. Hawa ni wenyeji. Nyie ni wenyeji sana. Sijajua mnalishana kwa staili gani. Maswali katia vipande. Kata kata. Kwa mara ya kwanza na ya pili, moja, mbili, tatu. Cheers. Wow. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Haya, wape glasi za champagne, chapo na haraka. Wape champagne hapo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wow. Asante sana. Nashukuru sana. Naomba glasi zangu. Cheza hapo basi. Kamata studio. Bwana harusi, naomba uniitie marafiki zako 10. Angaza. Wote wote anawapenda, ila ni kwa ajili ya kuwakilisha.
Seven.
Severini, Super Bonge, njoo hapa baba. Wow. Nakwambia wa pili.
Hii kwa njia ya ndoa. Baba, asante kwa harusi hii iko mikononi mwako na neno lako liko mikononi mwako kwa ajili ya Yesu nikushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda kuzungumzia habari ya ujumbe unaohusu harusi, na siku ya leo ni siku ya harusi, ni siku ya sherehe.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo tunakwenda kuangalia kitabu kimoja, kitabu cha Ufunuo. Tutasoma mlango wa 21 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, baadaye tutaruka 9 na hadi 11. Leo msomaji mpeni maiki msomaji. Naomba msomaji
Umepambwa Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mume wake, baada ya kuwa ameona hivyo Yohana, ndio tunakwenda kufananisha siku ya leo, siku ya sherehe ambayo bibi harusi amepambwa. Jana tulikuwa kwake kwa bibi harusi, alikuwa amepambwa kwa jinsi yake, lakini leo hii amepambwa kitani safi, amepambwa shara nzuri, amesukwa vizuri, nywele zake zimetengenezwa, ni kwa sababu ameandaliwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na sasa kwa sababu hiyo, kwa kuwa Bwana amependezwa, bwana harusi akamchukua, na leo hii imesajiliwa ndoa kisheria. Amen.
Amen.
Na sasa hivi nataka nikwambie kwamba kuna harusi nyingine. Ulisikia alivyosoma pale msomaji, lakini nataka nikuandae kwamba kuna harusi nyingine ambayo sio sawa na harusi hapa duniani. Harusi hiyo imeandaliwa kwa wale bibi harusi ambao wamejiandaa. Hao bibi harusi, sikiliza nikwambie, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 19 mstari wa 7, tunajifunza kwamba, sikiliza, tunajifunza kwamba tazama, Bwana Kondoo ameandaa harusi au karamu kwa ajili ya wale ambao wamejiandaa kwenda kufanya sherehe pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kuingia humu, nimefika pale mlangoni, baada ya kufika hapa nikauza, vipi, unataka kitambulisho? Nikasema haka hapa, nikamwonyesha, akasema una uhalali wa kuingia humu. Kama nisingekuwa nako ningetoka wapi? Ningeenda nje. Sasa kuna kadi moja tu ili ingie kwenye ile sherehe ambayo imeandaliwa ya karamu ya urojorojo katika Isaya 25 mstari wa 6, ya karamu ya urojorojo hii imeandaliwa ni vizuri. Tumefanya vitu vya ajabu, tumeonyesha vitu vya ajabu vya kupendezesha, lakini iko sherehe nyingine ambayo imeandaliwa na Bwana Yesu. Sikiza nikwambie, kadi ya kuingia ni kuokoka.
Amen.
Mpe Yesu maisha yako.
Amina.
Ukishaokoka, siku utakapoingia kwenye ile sehemu ya sherehe yenyewe ambayo imeandaliwa kwenye urojorojo wa ajabu. Bado naona hapa wengine bado hawajaingia, lakini wanazuri tiketi. Ndio nakualika leo hii, na mimi nakwenda kwenye sherehe pamoja na wachungaji wote walioamini Bwana Yesu.
Amina.
Sherehe hiyo inakuhitaji na uhudhurie, maana mzee wetu hapo ametuandalia sherehe kwa ajili ya kijana wake, na kijana wake ametualika sisi, na mimi leo nakualika kwa niaba ya Yesu Kristo, umpokee Bwana Yesu. Baada ya kumpokea Bwana Yesu, twende kwenye sherehe ya milele.
Piga makofi na vigelegele kwa baba mchungaji tafadhali. Yetu tuwatunze. Mwenye chochote na waweka tu hapo chini. Wakimaliza tunanunua jojo, watenda wagawane huko. Asante chako na haraka studio. Muda ushatupa mkono. Hebu tupigie makofi, piga makofi wewe. Jamani, mwenye chochote basi ndio tuwatunze. Wako vizuri. Piga makofi.
Natamani kwenye harusi yangu na mimi niweze kuwaita. Tafadhali Mungu awabariki mnaowatunza mlipotoa. Mwenyezi Mungu awaongezee na wajazie tena. Muona bwana harusi anasema siko mbali na hawa watu, lazima niwatunze maana wamenifanyia mambo makubwa sana. Mama Krisi Super Bonge. Kabisa wanatuzwa hapo, wanadondosha noti. Sema afadhali wakitoka hapa wakochukua hata maji waweze kunywa, maana wanafanya mambo makubwa sana. Hebu tuwapigie makofi jamani hawa mametasi na mamelisi. Sawa kabisa. Cheza, cheza, cheza. Change. Change. Naomba change. Cheza. Aliomba change kwa. Sikila. Isha. Wewe. Cheza. Wako vizuri kweli kweli. Sherehe moja hiyo pale mjini. Safi kabisa. Anainjilisha kwa njia ya nyimbo, analitangaza neno. 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano, jumla shilingi ngapi? 50,000. Hiyo ni zawadi kutoka kwa baba. Mama, na wewe fungua mikoba. Huo mkoba ndugu yangu ni wa Uturuki. Nisome nisisome? Sihitaji vijembe, nahitaji ujumbe wa Mungu. Uongo kweli? Kamata, nisaidie. Nasoma kama ilivyoandikwa, sijaiandika mimi, mtaniwia radhi. Shika huko. Kanga inasema Mungu tukumbuke magumu tutayavuka. Tumshangilie mama kwa makofi na vigelegele. Haya, anatoa kanga ya pili. Mato nisogea kwa ajili ya kupokea zawadi. Kwa amejipanga. Kijana utazidi kupendeza kweli kweli. Pokea. Ehe. Umeishiwa tayari. Sasa nyie marafiki zake haya, mfugo wa kuku jike, naomba 1,000 ya nauli kwa ajili ya kuja kuchukua ile kuku jike. Hawatakuja kwa mguu maana wamependeza sana. Baba super bonge pale, naomba uzame mfuko vizuri kweli kweli. Baba zake wa mama, wewe ni nani kwanza? Bibi, una mume? Hauna? Uko peke yako? Haya, kabisa beseni mkono wake.
Wako wapi?
Haya, wamuombao, piga makofi na vigelegele. Haya, sasa mama tulia, bibi pokea zawadi. Weka kitenge. Naona kuna vitambaa, kuna kitenge pale. Haya, tulia, mkamatilie. Kamata studio.
Naweka hapo. La sivyo napata message kutoka 0766 64 6101 inasema sherehe imependeza kweli kweli. Anza kudondosha. Haya, sabuni ya hebu naomba muwatunze haraka haraka basi. Watunze, watunze, watunze. Piga makofi na vigelegele jamani. Wanasifu hawa ni wazaa chema. Hawa ni wazaa chema. Mungu awabariki. Muendelee kuzaa tena. Ili mimi kesho na kesho kutwa na mjeko. Safi kabisa. Weka hapo. Haraka. Kina mama kanisa hawa wanaenda kutunza wazazi. Wako vizuri kweli kweli. Haya. Sogea Severini. Kamata. Kamata. Kamata kidogo. DJ kuwa makini. Kile chako unakuja unacheza. Leo kwambia ucheze, naomba 1000 kucheza huu muziki. Chapo na haraka. Haya. Zama mfukoni kwa zawadi au na kusema. Haya, zama mfukoni, toa zawadi binafsi. Stafu ya Takara High School 2003, 2004, 2005. Haya tuendelee, shilingi 10,000 hii. Kwa mama Mrs. 2000 ya kwanza, 2000 ya pili, 2000 ya tatu, 2000 ya nne, 2000 ya tano. Jumla mke na mme wametoa shilingi 20,000. Piga makofi na vigelegele kwa hawa watu. Wape mkono. Hao ndio stafu Nyantakara High School. Sogea, sogea, sogea. Namuona kakangu Karubale ndio amefunga chama kule nyuma. Cheza cheza cheza. Sijaona. Nampenda sana kijana wenu. Hai.
Harusi safi, sherehe safi, harusi safi.
Safi. Safi. Safi.
Basi tunayo furaha kubwa kwanza kuwakaribisheni hapa Nyantakara kwenye ukumbi wetu wa shule. Karibuni sana, makofi kwenu.
Tushakaribia.
Nyantakara, hawa ni vijana wangu, na kilichonifurahisha zaidi tangu nimekuwa hapa, huu ni mwaka wa 13, lakini hawa ndio wa kwanza wanafunzi waliosomea hapa na wakafungia ndoa hapa.
Mungu azidi kukutia nguvu headmaster.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Mwalimu Modestus Rogation, ni mkuu wa shule hapa ulipo. Sasa nimejitahidi sana, nimekuwa pia mkuu.
Hey, let me see you dance. Come on. Hey. Hey. Come on. Hey. Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say, hey.
Akisema ndiyo, Yesu akikubali, Yesu akisema inawezekana, Yesu akisema hapa utapita, nani akatae? Hey, rababoshekereboso. Nani akatae? Hallelujah! We glorify your name, oh God. 1, 2, 3.